Kitu ambacho mimi nakubaliana na wewe, kutakuwa kuna sympathy itakuwepo, kwa sababu ngoja, lakini sympathy klabu
Ndio ambayo hakutakuwa na fairness tayari. Kishakuwa kuna mtu anaonewa huruma tayari, kama kuna mtu anaonewa huruma, maana yake hawezi kuwa sawa na asiyeonewa huruma.
Nachokisema hivi,
That's it. Kama umekubali hapo, mimi nimemaliza.
atakayepata, yes, nakubaliana na wewe, kutakuwa kuna sympathy sawa.
Ngoma nzito. Dakika 45.
Lakini cha pili, klabu hapewi mtu kwa sababu ya sympathy. Yani klabu haitolewi hivyo, yani kwa sababu tunakuhurumia chukua timu, kwa sababu tunafeel wewe ni mwenzetu chukua timu. Klabu haitolewi kwenye mtindo huo. Ndio maana nimekutolea mfano mmoja, nimekwambia watu wanasomesha, unafanya kila kitu, baadaye tunasema mzee, tunakushukuru umetufanyia kazi nzuri. Kama hufikii hiki tunachokitaka sisi, utakaa pembeni. Lakini tukubaliane kabisa, hakuna dhambi yoyote kama GSM atarudi kubidi, atakuwa ameifanya. Wanachama watenda kuamua, hakuna dhambi. Huyu anafanya biashara, hakuna dhambi.
Dhambi ipo. Dhambi ipo. Huwezi kuwa wewe ndiye uliosimamia mchakato na mimi sijasimamia mchakato, tunabidi pamoja.
Wanachama wakakatae, akibid
Hiyo ni dhambi. Haiwezi kuwa sio dhambi. Ni sawa mtu anapiga kona na kwenda kufunga mwenyewe.
Ngoja kwanza, hivi ngoja, mnajua
Hiyo ni
Jemedari.
hakuna tatizo pia.
dhambi. Kwa mfano leo kuna
Kama unaweza ukaufikia mpira, kwa nini usifunge?
Jemedari.
wajumbe wamejiuzuru kwa baada ya kuonekana wanahoji tu jambo la GSM
Jemedari,
Mzee Samata anacheka tu hapa.
na wakaondoshwa kwenye ujumbe kama watendaji. Kwa hiyo hichi kinachotokea guys, hichi ni dhambi.
akitokeza mtu anaweza kupiga kona.
Sikiza, Jemedari ameongea, Oscar
Akitokeza hapa Tunu, akitokeza mtu anaweza kupiga kona na akaiwahi ile kona golini na akafunga, mpigie makofi.
Si dhambi. Sawa, hiyo ni kwa Oscar. Oscar na Jemedari pia umemsikia Babu Checho na mawazo tofauti.
Unajua watu wengi wanaweza wakapinga kile ambacho GSM anachokifanya, lakini unaweza ukarudi nyuma baada ya kina mzee marehemu Tabu Mangara na baadaye kumepita ombo la viongozi waliokuwa wengi ambao wamekuja kuitumikia Young Africans. Wakati wa kampeni walikuwa wanajinasibu kwamba wataivusha Yanga, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba wakashindwa kuivusha. Leo hii umepata mtu ambaye anasema kwamba naungana na nyie katika kuelekea katika Yanga ya kweli, lakini pia anasema kwamba mimi nataka kuacha legacy. Ni namna gani unaweza ukamwacha mtu wa namna hii? Sawa, maoni hayakataliwi kwamba kuna mtu unaweza ukazungumza hivi na hivi, lakini ukweli kabisa Tanzania kwenye klabu zetu, moja kati ya tatizo kubwa sana ni watu ambao ni wazuri kuzungumza labda mbele ya wanahabari, lakini si wazuri katika kutenda.
Wewe kwa mtazamo wako tu Mwakisu, kwa namna ambavyo umesikia Jemedari alivyozungumza na Oscar, kitu ambacho alikuwa anakinzana, wewe unadhani ni sawa GSM akafanikiwa katika hilo wakati kuna wengine ambao hawakuwa wanasimamia huo mchakato kama GSM na wao pia wakataka kuingia huko?
Lakini
Huoni kama kuna utofauti?
Ni ngumu sana kumkataa ndugu ambaye anakusaidia katika nyakati ngumu na ukamfuata ndugu ambaye hajakusaidia katika nyakati ngumu. Kwangu mimi yani ninavyotizama, yani na tafiti yangu, wanachama wengi wa Yanga wako pamoja na GSM kwa sababu wanaamini huyu ndiye muokozi wa kweli baada ya Yusuf Manji.
Unadhani wanachama wanaweza kaikubali kirahisi bila wasiwasi? Na GSM.
Lakini kidogo tu tunaweza tukajiuliza swali, hivi GSM akatimiza matakwa ya Yanga yote wanayoyataka kwenye kuitransform hii timu, akatimiza, wanahitaji bilioni 20, ni bilioni 100, chochote ambacho Yanga wanamtaka mwekezaji wao akitimize, wakatalie kisa tu alitransform hii timu?
Hapo ndo shughuli ambayo Jemedari
No, sasa kuna taratibu za kubidi.
Yes,
hataki kuielewa.
Ndio shida ilipo. Yaani no.
wakamiti taratibu za kubidi na ofa yao ni ile Yanga walioitaka, wakatalie kwa sababu tu walitransform timu.
Yaani no, yaani lazima kuwa na equality. Lazima kuwa na equality. Atafutwe mtaalam atatufafanulia kwa mtu ambaye tayari amejinasibu na hicho kitu anachokwenda kubidi na mtu ambaye yuko hajajinasibu.
Kwa mchakato mzima.
Kama hawa watu wana fall kwenye sehemu moja, haiwezi kuwa. Yaani haiwezi kuwa. Ni sawa sawa wewe mwenyewe uko ndani unabidi na mtu aliyoko nje. Yaani wewe ulioko ndani utakuwa una faida tu.
Jemedari, walioko ndani, hii klabu ni ya Yanga.
Hakupaswi kuwa na mtu ana advantage wakati tunabidi.
Basi tuachie wanachama.
Hii klabu ni ya Yanga, sio klabu ya GSM.
Si ndio Francis?
Ya, mfano kama Simba.
Wenye Yanga ndio wenye klabu yao, sio GSM.
Tuachie wanachama. Tuachie wanachama.
And by the way, watakao kuja kuamua ni wanachama. Huwezi ukamnyima GSM haki hata kama atataka kuja kubidi hapa, kama amefikia Yanga wanachokitaka.
Wanachama.
Na mfano mzuri ni Simba wakati wanakwenda mabadiliko, nilikuwepo pale Police Officers Mess mwaka 2017. Yaani wanachama wa Simba, moja kati ya jina ambao walikuwa wanalitaja ni Mohamed Dewji Mo. Naye huyu ndiye mtu ambaye alisimama kwenye mchakato. Na ukumbuke kwamba kuna tenda ambayo ilitolewa wazi, lakini Mohamed alikwenda kupeleka, yani kwa maana ya kubid ili kutaka kuidhamini kuwa mwekezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baadaye amepewa ni huyu. Labda hii nayo ni dhambi jemedari.
Ni dhambi. Sasa kuna kitu kiko wazi tu. Na ndio mpaka leo wamekwama Simba kwa wamemaliza. Simba wamekwama.
Sawa.
Alikuja mwenyekiti hapa.
Jemedari Saidi, Babu Cheche, Oscar Jemedari, Jemedari, Jemedari.
Akasema 20 bilioni zimewekwa. Akiulizwa mdhamini anasema pesa haijawekwa. Ndio wamekwama, wamesimama.
Tuachie wanachama.
Tuachie Yanga.